Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku hii ya leo. Ni siku ambayo ni njema kabisa, na leo ni siku yetu ya Jumapili, na kama ilivyo ada, siku ya Jumapili huwa tunafanya maombi kwa ajili ya wagonjwa na watu wenye changamoto mbalimbali. Ninashukuru kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakisaidia kuhakikisha kwamba watu wanafahamu uwepo wa mafundisho ya Neema na Kweli katika njia ya redio, njia ya Facebook, njia ya YouTube pamoja na podcast. Asanteni kwa mwamko mliouonyesha. Hakika mmedhihirisha kwa vitendo kwamba ninyi ni wanafunzi wa Kristo. Kumbuka, mwanafunzi wa Kristo ni mtu ambaye anakubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Kwa hiyo tunasema asante kwa ajili ya wote kabisa ambao wamekuwa wakishiriki katika kuhakikisha kazi hii inakwenda mbele. Kumbuka tu kwamba mafundisho ya Kristo ni mafundisho ambayo yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani ya msikilizaji ili aweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, aweze kufikiri kama Kristo, aweze kuzungumza kama Kristo na aweze kutenda kama Kristo. Ili nini? Ili asiwe mateka wa kila aina ya elimu na kuchukuliwa na upepo na madanganyo ambayo yako katika sehemu. Ngoja nikusomee ili uweze kunielewa. Twende Waefeso 4:13, tuanze kwa stari ya tofauti leo. Waefeso 4:13 anasema, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Kwa hiyo lengo la vipindi vya Neema na Kweli ni kusaidia watu wakue na kuweza kumfikia Kristo. Sasa nataka nikumbushe vitu vichache, nizungumze especially wewe unanisikiliza, na inawezekana unanisikiliza kwa mara ya kwanza, lakini lengo langu zaidi ni kuzungumza na wale ambao wamekuwa wakinisikiliza kwa kipindi kirefu sasa. Nilitoa mwaliko kwa wale ambao wangependa kushiriki katika maombi, kwa maana ya kwamba tupatie jina lako na namba yako ya simu ili kwenye Facebook pia tutafanya, lakini zaidi kwenye namba ya simu, ili ninapotoa maombi kwa ajili ya mambo mbalimbali tuweze kushirikisha. Kwa hiyo kama ungependa kushiriki katika maombi ili kusaidia injili ya Yesu Kristo, mafundisho ya neema na kweli yaweze kusambaa, basi tunaomba ututumie jina lako pamoja na namba yako ya simu. Sema tu mimi naitwa fulani bin fulani, niko sehemu fulani, ninapenda kushiriki katika maombi, ama naomba mniweke katika listi ya waombaji. Basi tutakuweka, na kwa maana hiyo kila nitakapokuwa nikitengeneza maombi kila wiki ninapotoa maombi, then na wewe tunakutumia ombi ambalo utasimama pamoja na sisi, alafu tutaomba. Kama umekuwa ukinisikiliza na umeona mafundisho ya Neema na Kweli yana tofauti, yanaleta tofauti katika maisha yako, yamekutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine, yamekupa kufikiri tofauti, yamekupa kuwa na ujasiri, yamekupa shauku na kiu pamoja na furaha ya kusoma Biblia, kwamba sasa hivi ukisoma Biblia una enjoy, sasa hivi ukizungumza na mtu neno la Mungu una enjoy, basi rafiki, jua wako watu wengine wengi zaidi na wao wangependa kupata fursa kama uliopata wewe. Sijui kama unanielewa rafiki. Saa nyingine ni nyepesi sana tunakuwa wabinafsi kwamba nimesikiliza basi ndio inakuwa chaka langu, siambii wengine. Lakini kama haya mafundisho umeona yana msaada kwako, umeona yamekutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine, umeona jinsi ambavyo yamekusaidia wewe kukua katika Kristo, kukua na kumfanania Kristo, basi fahamu kuna watu wengine pia na wao wangependa kupata fursa kama ambayo wewe umeipata. Kwa hiyo unatakiwa uchukue hatua gani? Hatua ya kwanza ambayo unatakiwa kuchukua ni kuwahabarisha, waeleze, waambie. Rafiki sikiliza, inawezekana na wewe unanisikiliza ushapitia changamoto hii. Tunafahamu leo hii katika taifa letu la Tanzania, na especially nazungumzia watu waliookoka ama watu ambao walikuwa wana shauku na kiu ya kumjua Mungu kupitia Yesu Kristo. Tuna maelfu ya watu wamekaa nyumbani leo hii, hawaendi kanisani mahali popote, kwa sababu either wamejeruhiwa ama vitu walivyokutana navyo kwenye makanisa vilioletea shida, ama sababu nyingine ama yoyote ile.
Na ni kwa sababu hawa watu wamekaa nyumbani hawajakutana na kweli. Kwa hiyo hebu tuwafikie hawa watu. Mafundisho ya neema na kweli yana uwezo wa kuwasaidia hawa watu ambao kuna wakati fulani walikuwa wakienenda na Mungu, wakiwa katika safari ya ushindi pamoja na Mungu, lakini zikatokea changamoto mbalimbali. Aidha wakakutana na mafundisho mabovu, aidha wakakutana na shutuma, wamefukuzwa kwenye makanisa, wamefanya nini. Na kuna wengine labda walianguka kwenye dhambi kwa namna moja ama nyingine, alafu wakatengwa, wakafukuzwa. Si hawa watu wanahitaji kurejeshwa kwa upole, wanahitaji kurejeshwa kwa upendo. Ndicho ambacho Paulo anazungumza kusema kwenye kitabu cha Waefeso. Anasema mchukuliane mizigo kwa upendo. Hawa watu wanahitaji kufikiwa na kweli ya Kristo. Inawezekana kuna wengine hawapendi kwenda kanisani kwa sababu walihukumiwa, kwa sababu walishutumiwa, kwa sababu waliambiwa kwamba Mungu anawachukia. Na wewe umesikiliza, umejua kabisa hakika Mungu anapenda watu wote, ndio maana alimtoa Yesu Kristo akafa msalabani. Ni muhimu sana uhakikishe hawa watu wanafikiwa, rafiki. Na njia ya kuwafikia ni katika namna tatu. Namna ya kwanza ni kwa wewe kushiriki katika maombi. Wewe unaona leo hii mimi nazungumza na wewe, haya ni matokeo ya maombi yaliyofanyika mpaka Mungu akafungua mlango tukaweza kuja kwenye redio. Hilo ni la kwanza. Lakini pili, pia kuna watu ambao wameamua kusapoti hii kazi, wameamua kushiriki kwa fedha zao kuhakikisha kwamba vipindi vya Neema na Kweli vinakuwa hewani kila siku. Hivi vipindi, rafiki, haviruki bure. Kuna gharama ambayo tunalipa, tunaingia ili kukufikia wewe. Sasa kwa hiyo nasema hatua ya kwanza kabisa, moja, kama unajua wewe unapenda kuomba, kama ungependa kushiriki katika maombi, kwamba kuna maombi ambayo nayatoa kila wiki ili niweze kukuingiza kwenye listi, tukitoa lile ombi na wewe likufikie, ili kazi njema ya Yesu Kristo inavyofanyika katika kubadilisha maisha ya Wakristo wa Tanzania na kubadilisha maisha ya Watanzania, basi na wewe uwe una sehemu katika mavuno hayo. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, mbali ya maombi, unatakiwa pia uhakikishe kwamba unawahamasisha watu wengine, unawaambia watu wengine, unawahimiza na kuwasisitiza kusikiliza mafundisho ya Neema na Kweli, haswa haswa wale watu ambao wamejeruhiwa, wamekaa nyumbani, hawataki kwenda makanisani tena. Hawa tunahitaji kuwafikia. Si Bwana Yesu alisema kondoo mmoja akipotea ninawaacha wale 99 kisha naenda kumtafuta yule mmoja mpaka nimpate. Kwa hiyo na mimi na wewe tuna uwezo wa kuwafikia hao watu ambao wamekaa manyumbani, hao watu ambao wamechoshwa. Inawezekana wewe unanisikiliza umechoshwa. Inawezekana ulitapeliwa hela, ulirubuniwa hela, ukatoa hela, ukaambiwa toa, leta hela hivi, utavunja hivi. Ama inawezekana labda ulitengwa kwa sababu ya makosa uliyofanya, ama kuna inaweza kuwa sababu elfu. Unahitaji kurudi mikononi mwa Yesu tena. Unahitaji kuwa na ushirika na Mungu kupitia Yesu Kristo. Usikubali adui akatumia mazingira akakusababisha ukae nyumbani. Unahitaji kurejea zizini. Unahitaji kurudi kwenye kundi la Bwana. Usikubali ukatengwa na Yesu Kristo. Biblia inasema hakuna anaweza kututenga na upendo wa Mungu. Usikubali ibilisi akakuingizia uongo. Mungu anakupenda, anakuhitaji. Kwa hiyo wewe kama unafahamu pia kuna mtu wa namna hiyo, mfikie. Msisitize asikilize mafundisho ya Neema na Kweli. Anaweza kusikiliza kupitia redio, anaweza kusikiliza kupitia YouTube, anaweza kusikiliza kupitia Facebook, anaweza kusikiliza kupitia podcast. Tunakuja na njia nyingi sana za kuweza kuwafikia watu. Lengo hapa ni mwili wa Kristo uweze kukua. Lengo hapa ni mwili wa Kristo uweze kujengwa. Lengo hapa ni mwili wa Kristo ambao ni kanisa liweze kueneza ufalme wa Mungu. Lengo ndio hilo. Kwa hiyo hilo ilikuwa ni jambo la pili, kwamba moja, maombi; mbili, kuwaambia kwa kuwapigia simu, kwa kuwatembelea, kwa kuwafuatilia, kuhakikisha kwamba wanasikiliza. Lakini labda nikiwa kwenye hilo la pili, kwa sababu watu wengi hawajui kwamba kuna alternative gospel, kwamba kuna gospel mbadala, kuna injili mbadala ambayo ndio injili yenyewe original. Maana Paulo anasema kuna injili za aina nyingi, na bahati mbaya sana injili nyingi zinazofundishwa sio hii ndio original injili yenyewe. Okay, ngoja wengine wanadhania kama natania. Twende Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili mlango wa 11. Nianze mstari kama ule wa 3. Anasema, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akaharibu fikra zenu, mkauacha unyoofu wa usafi wa Kristo. 4. Maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumuhubiri, au mkipokea roho nyingine msioipokea, au injili nyingine msioikubali. Alafu anawapiga kijembe, anasema mwatenda vema kuvumiliana naye.
Yaani anawashangaa. Kwa hiyo anasema kuna Yesu, kuna watu wanahubiri Yesu mwingine, watu wanahubiri, wanaleta roho mwingine na wanaleta injili nyingine. Na mimi ninachofundisha neema na kweli ndio ilikuwa injili ya Paulo. Neema na kweli ndio ilikuwa injili ya Yesu Kristo. Ndio ilikuwa injili ya mitume. Ndio kitu ambacho sasa kuna watu wengi hawajasikia hichi kitu na hawawezi kusikia mpaka wewe umewafikia na kuwajulisha. Okay, niende kwenye pointi ya tatu. Pointi ya tatu, namna ambavyo unaweza kushiriki kuhakikisha kwamba watu wanaijua kweli ya Kristo. Moja, tumesema ni maombi. Mbili, tumesema ni kuwaambia na kuwahamasisha na kuwahimiza waweze kusikiliza. Lakini tatu ni kwa wewe kushiriki kwa matoleo yako. Si rafiki, lazima ujifunze kitu kimoja. Hebu jifunze kuachana na roho ya kimasikini, uvae roho ya kitajiri, kwa sababu Biblia inasema Yesu alikuwa maskini ili wewe uwe tajiri. Haiwezekani rafiki unasikiliza hivi vipindi kila siku tarehe 1 mpaka tarehe 30, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, alafu hata ujiulizi swali, hivi vipindi vinarukaje rukaje? Huwa tunatoa fursa ya watu kutoa, alafu hutoi. Haikusaidii. Haikusaidii rafiki. Sikiliza Wagalatia 6 anavyosema. Tena Galatia 6:6. Sina kueleza ili kwa upendo. Nisikilize kitu kimoja rafiki. Kazi yangu mimi ni kukufundisha na kukusaidia wewe. Sio kwamba nina shida ya fedha yako. Wewe mwenyewe unafahamu, umekuwa ukisikiliza hujawahi kutoa hata shilingi na vipindi vinaruka. Lakini nataka nikusaidie. Ukitaka hichi unachokisikiliza kiweze kuleta matunda katika maisha yako, jifunze kumtolea Mungu. Unaposikia kitu kimebadilisha maisha yako, unapoona kitu kimebadilisha maisha yako, kimekupeleka kwenye uwanda mwingine, tambua kazi ya Mungu katika maisha yako, tambua kazi ya neno lake katika maisha yako. Shiriki kwa kusema jamani, na mimi natoa sadaka yangu ya kushukurani ili iendelee kusapoti vipindi. Usiwe tu, unajua tuachane na hii roho ya kimasikini. Najua maskini tu anataka apewe tu, apewe tu. Ukimuuliza akwambia sina, sina, sina. Wewe ni tajiri, wewe umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Usikubali ibilisi akakudanganya akakwambia huna cha kutoa. You have it. Mimi nishaona watu wameanza wanatoa shilingi 350, shilingi 500, alafu wanakwenda baada ya mwezi mmoja, miezi miwili wanafika kwenye 30,000, 70,000. I've seen it. Na nilifundisha somo la nini, fedha na uchumi katika maisha ya Mkristo. Kama hujasikiliza kalitafuta usikilize. Lakini usikubali unasikiliza mwezi mzima alafu hata siku moja kusema hata natoa shilingi 1000 sadaka ya kumshukuru Mungu, ama shilingi 500 ama shilingi 5,000 unashindwa. Haifai rafiki, sio nzuri, haikusaidii wewe. Sikiliza anavyosema kwenye Galatia 6. Anasema mwanafunzi, mstari wa 6, mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo anasema kwamba kama umesikia neno na neno limekubadilisha, limekupeleka kwenye uwanda mwingine, jifunze kutoa. Unapotoa, anasema kwamba uzima ulioko ndani ya hicho ambacho umekisikia unakilock, unakifunga katika mwili wako na maisha yako, alafu unaanza kuona. Kwa maneno mengine, unakuwa umeachilia imani yako kwa hicho ambacho umekisikia. Sasa kumbuka, hatutoi kwa kulazimishwa, tunatoa kwa hiari. Na hautoi kitu ambacho hauna, unatoa kile ambacho unacho, na unatoa kwa moyo wa furaha na uliochangamka, unatoa katika imani na katika upendo. Kwa kama umesikia na neno limekubadilisha, hebu jifunze kusupport, jifunze kumshukuru Mungu kwa matoleo yako. Sio kwa lazima, sio lazima. Listen, usipotoa kwenye vipindi vya Neema na Kweli vitaendelea kuruka tu. Tumekuwa tukiruka, huu ni mwezi wa 3 tuko hewani, kila siku tunaruka, na sio bei rahisi. It's a lot of money, ni hela nyingi. Kuna gharama za kuandaa vipindi, kuna kurusha vipindi vyenyewe. Lakini nitakuwa nimemkosea Mungu kama sitakupa fursa ya wewe kutoa. Nitakuwa sijamtendea Mungu haki na wala sijakutendea haki wewe. Na kitu pekee kinachonyima watu wasimtolee Mungu ni roho ya Mamon, roho ya fedha, ile roho ya Babeli. Mfumo wa fedha na uchumi wa kibabeli ndio unaodanganya watu na kuwaingizia hofu wasimwamini Mungu kwa matoleo yao. Kumbuka nilifundisha huko nyuma kwamba unapotoa kwa Mungu unampa moyo wako. Bwana Yesu alisema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Kwa hiyo kama umesikia haya mafundisho yamekubariki, yamekupeleka uwanda mwingine, shiriki kwa kutoa. Unasema sasa nikitoa mimi nitakula nini, nitaishije? Ngoja nikuonyeshe matunda ya kutoa. Tena Wakorinto wa pili 9, tutaanza 6 hadi 8. Wakorinto wa pili 9 6 hadi 8. Anasema lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. 7, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa nini? Wa ukunjufu ama moyo wa furaha. Sasa sikia mstari wa 8. Anasema na maana yake anaunganisha yaliyotangulia kusemwa na hichi ambacho kinakaribia kusemwa. Anasema na, yani baada ya kutoa kwa moyo wa ukarimu na moyo ulio mkunjufu, kwa moyo wa hiari. Anasema na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili nini? Ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna, siku ngapi? Siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kwa hiyo anasema Mungu anataka akutane na mahitaji yako yote ili wewe uwe na utoshelevu na ziada, ili uweze kushiriki katika kutoa. Kwa hiyo Mungu anapenda wewe utoe. Mungu anataka wewe uwekeze katika ufalme wake, ufalme wa Mungu kwanza. Kwa hiyo rafiki, sikiliza, usikubali hii tabia. Nakumbuka mwaka 2011 nilikuwa nimekwenda South Africa, na wakati tunatoka airport kwenda mji mmoja, airport ni Oliver Tambo iko Johannesburg, tulikuwa tunakwenda mji mwingine unaitwa Stilfontein, ambako ndio kulikuwa kuna semina. Kwenye ile gari ilikuwa niko mimi, kuna mtumishi mmoja ametoka Nigeria, alafu kuna mtumishi mwingine ametoka Ujerumani na mtumishi mwingine ametoka Australia. Na tukiwa kwenye gari tulikuwa tunazungumza mambo mbalimbali. Nakumbuka yule Muaustralia akaniuliza kwamba huko Tanzania mnahitaji msaada gani? Mnahitaji kitu gani cha kuwasaidia mweze toka fedha, vifaa, mnahitaji nini? Nilimpa jibu wale wa bwana wa kuamini kwenye gari. Nikamwambia mtumishi, nashukuru kwa mwito wako, sihitaji hela yako, wala Tanzania haihitaji hela yako. Mzungu akawa mwekundu akanishangaa. Nikamwambia ninachohitaji, kama unataka kutusaidia, nifundishe kile ambacho wewe unakijua kimekufanya uwe na ziada ya kuweza kutusaidia sisi. Ukinipa msaada hujanibadilisha bado, kesho itabidi nirudi kwako tena kutafuta msaada. Lakini ukinifundisha kile ambacho unakijua ambacho kimekusababisha wewe ukae katika utele na kukuweka katika nafasi ya kuweza kunisaidia mimi, ndeni utakuwa umetusaidia. Nakumbuka huyu bwana mpaka tunafika mwisho wa semina ile, kwa wale wanaojua kitu kinaitwa flash, wakati huo nilikuwa sijawahi kuona flash ya GB 16, ndo niliona kwa mara ya kwanza. Akanipa mafundisho yamejaa flash ya GB 16. Kwa hiyo nikaanza kusikiliza, nikaanza kujifunza, yakaanza kunitoa baadhi ya mambo ambayo nakufundisha leo hii, baadhi ya mambo ambayo nakushirikisha leo hii ni kwa sababu wale bwana alinipatia. Na nilifanya nini? Nilichofanya, nikachukua dola zangu, nikachukua dola 100 nikapanda katika maisha yake. Hakuna mtumishi ambaye mimi nimewahi kumsikiliza alafu sikutoa kwake. Kwa nini? Nimejifunza, nataka kushiriki uhalisia wa hicho ambacho anacho. Ndio maana unaona naweza nikarusha vipindi kila siku bila kuwa ombaomba kwenye redio. Hujanisikia nikiomba nikilia. Hujasikia nikikwambia kwamba usipotoa tutatoka hewani. Hujanisikia nikisema hivyo. Lakini nataka nikufundishe na wewe uingie kwenye anasema na Mungu anaweza kuwajaza neema za kila namna ili muwe na riziki za kila namna siku zote, ili mzidi sana katika kazi njema, kila kazi njema. Kwa kila mtu ambaye nimejifunza kwake nikapata fursa ya kukutana naye, siku zote nimewekeza katika maisha yake. Lakini sio hivyo tu, kuna watu ambao pia nimekutana nao hawana uwezo, nimewekeza katika maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu naamini mimi nimekuwa tajiri, nimebarikiwa. Kwa hiyo nikiendelea tu kwamba naendesha vipindi kila siku, alafu natumia hela tunatoa sisi, alafu wewe hatukupi fursa, hatukusaidii. Haikusaidii wewe. Kwa sababu gani? Unahitaji ustawi, unahitaji kuachilia imani yako katika hicho ambacho Mungu amekisema. Na njia mojawapo ya kuachilia imani na kutoa moyo wako ni kwa matoleo. Hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Sasa swali langu ni hili: kipi unachokubaliana nacho? Unakubaliana na Mungu anayesema kwamba wewe ni tajiri, umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, ama unakubaliana na uongo wa ibilisi anayekuambia kwamba hauna cha kutoa, kuwa mchoyo? Kipi unakubaliana nacho? Uamuzi ni wako rafiki. Nakumbuka, hautoi kitu ambacho hauna, unatoa kitu ambacho unacho. Unatoa kwa moyo wa hiari, moyo wa furaha na uliochangamka. Hautoi kwa kulazimishwa. Kwa hiyo wewe una uamuzi wa kufanya. Mafundisho yamekujenga, yamekusaidia. Wewe unaamua nini? Kwa kama utapenda kushiriki, na sio kwangu tu, jifunze kwa mtumishi yote. Ukisikia neno anakufundisha, akishakufundisha kama lile neno limekubariki, limekusaidia, jifunze kutoa kwake. Jifunze kuinvest, kuwekeza katika maisha, katika anointing, katika neema ya huyu mtumishi. Usikae tu unasikiliza tu, haitakusaidia. Ndio maana wengine wanasema bwana nasikiliza sibadiliki. Hubadiliki kwa sababu hufuati kanuni za kiroho.
Paulo anasema ukipanda katika mwili utavuna uharibifu, ukipanda katika roho utavuna uzima wa milele. Kwa hiyo ukisikia neno ukaona limekubalisha, hebu kuwa na shukrani, sema Mungu, hii ni sadaka yangu ya shukrani, nimeuona mkono wako, nimeona neno lako likinibadilisha, na kutolea wewe nikiwa na moyo wa furaha, moyo mkunjufu, moyo uliochangamka. Hakika wewe Mungu ni utoshelevu wangu. Alafu ukishatoa, mshukuru kwa ajili ya neema ambayo imeachiliwa katika maisha yako. Ukifanya hivyo utaanza kuona ustawi. Lakini ukiwa unasikiliza tu kila siku, ni kiwa vijeshi, unasikiliza tu, unasikiliza tu, unasikiliza tu, unasikiliza tu, unasikiliza tu, unasikiliza, maisha yako yamebadilika, lakini haiendi namna hiyo rafiki. Kwa hiyo nimesema ni kuchallenge uanze kufanyia kazi neno. Kwa hiyo kama utapenda kutoa, moja nifanye maombi kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya ndugu ambaye amenisikiliza. Asante kwa ajili ya wewe umesema nawe. Unachotaka ni mioyo yetu, sio fedha zetu. Huyu ndugu ambaye ameamua kuchukua hatua ya imani na kukutolea wewe, ninaomba kwa ajili yake kwamba neema yako ambayo inaleta utoshelevu katika maeneo yote, neema yako ambayo inaweza kumpatia riziki za kila namna, ili yeye azidi katika kila kazi njema, naomba ianze kufanya kazi katika maisha yake anapoachilia imani yake kupitia matoleo. Baba, asante kwa maana sote wanisikia. Amen. Rafiki, ukichukua hatua ukafanya, na kuhakikishia next time utakaa uache. Every time ukisikia neno likubariki utakuwa unatoa. Sasa najua unanisikiliza, una changamoto ya afya, aidha unaumwa, aidha una sijui mgongo unauma, ama kifua kinauma, ama kichwa kinauma, ama amekwambia si una ugonjwa gani, si una tatizo gani. Sikiliza, Yesu Kristo hajabadilika. Yesu Kristo ni yeye yule yule leo na hata milele. Ngoja tena tukasome Mathayo 9. Mathayo 9:35. Mathayo 9:35 anasema hivi: na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Aliponya magonjwa mangapi rafiki? Yesu aliponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Nina habari njema kwako, Yesu Kristo hajabadilika. Ukisoma Waebrania 13, Waebrania 13 mstari ule wa 8. Waebrania 13 mstari wa 8 anasema hivi: Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu Kristo ni yeye yule, hajabadilika. Alikuwa akiponya magonjwa yote na maradhi yote miaka 2000 iliyopita. Leo hii bado anaponya magonjwa yote na maradhi yote, na kesho na wiki ijayo na mwezi ujao na milele yote bado ni mponyaji vile vile. Kwa hiyo leo hii nataka nimlete Yesu mponyaji katika maisha yako. Nataka niombe kwa ajili yako. Kumbuka, kila mtu aliyekwenda akakutana na Yesu Kristo alipona. Na kwa kuwa leo hii Yesu Kristo anazungumza kupitia mimi, leo hii tutakapofanya maombi katika jina la Yesu, Yesu Kristo mwenyewe, Yesu wa Nazareth, ndiye atakayekuponya leo hii. Kwa hiyo kuwa na ujasiri huo. Nitakupa maelekezo. Ukifuata maelekezo ninayokuambia itakuwa ni ishara kwamba umeachilia imani na yeye ataingia kukuponya. Kwa hiyo weka mkono kwenye chombo unachotumia kusikiliza. Kama hauwezi, weka mkono kwenye kifua, ama weka mkono kwenye kichwa, ama shika ile sehemu ambayo inauma, alafu na mimi nitaomba kwa ajili yako sasa hivi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ndugu huyu amechukua hatua ya imani kwa kufuata maelekezo na kufanya vile ambacho nimemwagiza. Katika jina la Yesu Kristo ninaamuru kuharibika na kuvunjika kwa kazi zote za ibilisi, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Natangaza katika jina la Yesu Kristo, roho, nafsi na mwili wa huyu ndugu viko huru katika jina la Yesu Kristo. Maumivu ya kila aina na kuamuru ondoka, mwachilie huyu ndugu. Go in the name of Jesus Christ. Leave that body. Naamuru kila aina ya udhaifu na kila aina ya ugonjwa ambayo inamtesa ndugu. Yesu, una masikio unanisikia, na kuamuru achilia mwana wa Mungu. Toka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Achilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yes, kuna dada unanisikiliza, unapata mwasho mkali sana chini ya maziwa yako. Katika jina la Yesu Kristo mwasho huo unaondoka. In fact vipele hivyo vimekuletea shida sana, vinaondoka sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna dada na mbaba pia ambao una changamoto, kinywa chako kinatoa harufu kali sana, ambao hospitali wamekuambia ni tatizo, na umepata wengine wameanza kuambia ni kansa. Katika jina la Yesu Kristo naamuru hilo tatizo kuondoka sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea uzima wako. Baba, naamuru uzima kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Naamuru huu mwili wa huyu ndugu kutii neno la Yesu Kristo. Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo yeye alipona. Baba, asante kwa kuwa umenisikia. Amen.
Rafiki, jaribu kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Jaribu kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Unapofanya namna hiyo, maana yake unakamilisha imani yako, utaanza kuona matokeo makubwa kabisa. Na usisahau kutuandikia, tutumie message, tuambie Yesu Kristo amekuponya nini, amekufungua kutoka katika nini. Kwa wale wanaohitaji kazi, naachilia neema special ya kukupatia kazi, ustawi wa biashara, neema special naachilia baraka ya Bwana juu yako katika jina la Yesu Kristo. Basi tumefika mwisho rafiki. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.